Labda niseme kitu kimoja. Kuna mahusiano kati ya mtu na Mungu. Mahusiano kati ya mtu na nani? Na Mungu. Lakini pia kuna mahusiano kati ya mtu na watu waliomzunguka. Namna ya uzuri wa mahusiano kati ya mtu na watu waliomzunguka yanategemea namna huyo mtu husika alivyokuwa na mahusiano mazuri kati ya yeye na nani? Na Mungu. Kwa namna tunavyoonyesha tumaini letu na kumwamini Mungu na kufanya na kujitoa juu ya Mungu, yeye ndio ana uwezo wa kututengenezea mahusiano mazuri kati ya watu waliotuzunguka na sisi. Ninaposema maisha ni kanuni, namaanisha kuna kanuni ambazo Mungu ameziweka hapa chini ya jua. Kupitia hizo kanuni ndipo majibu ya maswali tulionayo na uhitaji tulionao unakuwa unapata suluhu au suluhisho. Maombi tunayoomba kwa Mungu na yote tunayotegemea Mungu, Mungu hayashushi kutoka angani. Mungu anaandaa kwa mbele watu, mazingira na hali fulani na vitu ili viwe ni sehemu ya majibu ya maswali au uhitaji tulionao. Chochote tunachopigia goti na kumwomba Mungu, maisha ni kanuni. Mungu asha arrange tayari kwa mbele. Kitu ambacho nimesema huwa akiombwi ni kimoja tu, na hicho kinatoka kwa Mungu direct, moja kwa moja, ni kipawa au zawadi ya neema ya nini? Ya wokovu. Hii haitokani na jitihada za mwanadamu au matendo anayoyatenda. Hii inatokana na dhabihu Mungu aliyoitoa yeye mwenyewe. Ni kipawa, ndio maana inaitwa ni zawadi. Inatolewa pasipokuwa na condition ya namna yote ile. Na kwa kuwa tu haiombwi, ni Mungu anatoa tu kwa wale watakaoamini kazi kamilifu ya kidhabihu Yesu Kristo aliyoifanya. Zawadi hii au kipawa hichi tunaendelea kuwa nacho hata mara baada ya maisha ya hapa duniani, kulala hapa chini ya jua. Hata tukifa tutaendelea kuwa na mahusiano ya sisi na Mungu, kwa kuwa ni kipawa ambacho Mungu ndio amemfuata mwanadamu. Sio mwanadamu amemfuata Mungu, ni Mungu amemfuata nani? Mwanadamu. Ni Mungu amemfuata mwanadamu na akajidhabihu ili kurejesha yale mahusiano yaliyopotea. Na tukishapokea mahusiano tunaendelea kuwa nayo hata mara baada ya maisha ya wokovu ya kulala hapa chini ya jua. Lakini vilivyobakia vyote vinapatikana ndani ya kanuni. Ndio maana nikasema maisha ni nini? Ni kanuni. Na kanuni ya kwanza tumeangalia ni kanuni kwenye Luka sura ya 6. Luka sura ya 6 mstari wa 37 na 38 anasema, msihukumu nanyi mtahukumiwa, msilaumu ninyi nanyi mtalaumiwa, sameheni nanyi mtasamehewa, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukasukwa na hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa pia. Chochote ambacho mtu anakipanda hapa kinafanyika kuwa ni mbegu. Chochote mtu anachokifanya kwa watu waliomzunguka kinafanyika kuwa ni mbegu, ambayo mbegu hiyo kuna siku itamletea matokeo, itamletea mazao. Hakuna wema unaweza kufanya kwa watu waliokuzunguka alafu Mungu asikuandalie watu wa kukulipiza wewe huo wema. Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4 anazungumza na kutusisitiza tufanye kwa ajili ya watu wengine, tujitoe kwa ajili ya watu wengine. Na anasema tunapotoa tufanye katika hali ya usiri, ndipo Mungu ataturiward, atatupa thawabu. Kwa hiyo kuna thawabu. Hii ni moja ya kanuni kwamba tunapofanya kwa ajili ya watu wengine, Mungu anatoa thawabu. Tunapokuwa tumepanda mbegu ya wema kwa ajili ya watu wengine, Mungu lazima anatoa thawabu ya huo wema tuliopanda kwa watu wengine. Kuna watu wengine wamefanya kwa watoto wa watu wengine, na thawabu wao au reward wao yao haikwa wao direct, inakuwa kwa watoto wao. Mungu naye atawainulia watu kwa ajili ya kufanya kwa watoto wenu au kwa watoto wetu. Tuko sawa sawa? Mungu ameweka kanuni ya kusema kwamba kupitia neno lake, mtu anaposema kwamba anampenda Mungu alafu anamchukia jirani yake, mtu anayemwona, anasema Biblia inasemaje? Anasema mtu huyo ni nani? Ni muongo. Huwezi kusema unampenda Mungu alafu unamchukia yule aliyekuzunguka.
Huwezi kusema mimi najitoa kwa Mungu, nina upendo wa kujitoa. Amesema tumpende Mungu kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote, na kwa mali na kwa matoleo yetu yote pia. Tuko sawa sawa? Kwa kadri unazidi kufanya kwa Mungu, lazima iende sambamba na kwa kadri unazidi kufanya kwa watu ambao wamefanyaje? Wametuzunguka. Kwa sababu gani? Kuna mahusiano mawili tu, mahusiano ya mtu na Mungu na mahusiano ya mtu na nani? Na watu waliomzunguka. Lakini kanuni ya mahusiano ya mtu na Mungu ni kanuni ya sio mtu anayeomba hayo mahusiano, ni Mungu alitufuata, ni Mungu alitualika kwenye hayo mahusiano. Hakuna dhabihu yoyote au kujidhabihu, gharama yote iliyolipwa na mwanadamu kuyarudisha yale mahusiano na Mungu na mtu yaliyopotea, bali ni Mungu alijidhabihu mwenyewe. Lakini kupata hizi reward, kupata hizi thawabu, kanuni ya kupata vitu na vitu kutujia na kutuzunguka inatokana na namna tunavyopanda na kufanya kwa ajili ya watu waliotuzunguka. Tuko sawa sawa wapendwa? Nisikize vizuri. Amezungumza kwenye Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 35. Anaweka msisitizo wa kusaidia wanyonge. Anasema tusaidie wanyonge tukikumbuka maneno Yesu Kristo aliyoyasema kwamba ni heri kutoa kuliko kufanyaje? Kuliko kupokea. Yesu Kristo alishasisitiza sana kwa habari ya kutoa kuliko kupokea. Tuwasaidie walio wanyonge. Kanisa la awali baada ya Yesu Kristo kupaa na kujaza Roho wa Mungu, walikuwa wakisaidiana, hasa wa jamii moja, wanaoamini katika jamii moja. Walikuwa wanaangalia nani aliyo na uhitaji, wanafanya kwa ajili yake au kwa ajili yao. Afya ya kanisa ya kujua kwamba kanisa hili lina upendo, linampenda Mungu, tutaangalia namna pia hiyo kanisa linapenda wale ambao wamewazunguka. Ukisema kwamba unampenda Mungu usiyemwona na unamchukia jirani unayemuona, huo ni uongo. Dalili ya kwamba tunapendana au mtu huyu ana upendo, tutaona kwamba anawapenda na kuwajali hasa walio wanyonge na wenye uhitaji. Iko reward, iko thawabu ambao Mungu anaifanya, ni mbegu tunaipanda kwa ajili ya maisha yetu sisi ya baadaye na ya vizazi vyetu. Kuna mfano mmoja nataka nizungumze. Kuna mto unaitwa mto Yordan huko Israeli. Huu mto Yordan unatoa maji katika bahari mbili. Kuna bahari ya Galilei, the Sea of Galilee, ya bahari ya Galilei, sawa, ambayo iko kaskazini mwa Israeli. Mto Yordan unatoa maji kwenye bahari ya Galilei, sawa, na pia unatoa maji yake, unatiririka maji yake kwenye bahari ya iliyokufa, Dead Sea. Tuko sawa? Lakini cha kushangaza, the same mto Yordan unaotoa maji yake katika bahari ya Galilei na nyingine inatoka katika bahari mfu, Dead Sea. Bahari ya Galilei inayopokea maji kutoka kwenye mto Yordan nayo pia inatoa maji sehemu nyingine, na maji hayo yanayopokelewa kutoka kwenye mto Yordan, maji hayo yanayokusanywa katika bahari ya Galilei yanatumika kwa ajili ya kulisha wanyama na kulisha 1/3 ya Israeli na kunywesha. Na ziko samaki. Bahari ya Galilei ndio ile Yesu Kristo alipokuta Petro na ndugu yake akamwambia kuanzia leo mtakuwa ni wavuvi wa watu. Ndio ile bahari alipokuwa anatembea kwenye boti itaka kuzama, likawa na mawimbi, akakemea upepo. Ndio hiyo bahari ya Galilei. Ni bahari iliyo hai, na hiyo pia inatoa maji yake, inatoa na ina uhai, ina viumbe, inazalisha, ina faida kwa watu ambao wameizunguka hiyo bahari. Lakini bahari iliyokufa, Dead Sea, inapopokea maji ambayo inapokea sawa sawa na bahari ya Galilei, Dead Sea haitoi maji yake kwa chanzo chochote kile. Na Dead Sea maji yanayopokea hayawi ni faida kwa kiumbe chochote kile duniani, hata kwa inzi, hata kwa mdudu. Ni bahari ambayo haina samaki, haina kiumbe chochote kile, haina manufaa yote ile hata kwa mwanadamu. Lakini wote wanatokea chanzo cha maji kutoka kwenye mto Yordan. Wote wanapokea maji ya aina moja. Tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini moja inapokea na inakuwa ni faida kwa wale wazunguka na inatoa pia maji yake. Lakini bahari nyingine inapokea lakini inatunza tu, Haitoi wala haina faida kwa jamii, hata kwa viumbe vinavyozunguka. Ndivyo uhalisia wa maisha yetu sisi, au kanuni ya maisha tunayoishi. Yoyote ambaye anayepokea, ndio maana Yesu akasema ni heri mkono unaotoa kuliko unaofanyaje, unayepokea. Mungu hafurahishwi na mkono unaopokea tu, unafurahishwa pia na mkono unaofanyaje? Maana ni heri mkono unaotoa, maana yake amebarikiwa yule anayetoa kuliko yule anayepokea. Baraka zipo kwenye kutoa. Kwa kadri tunazidi kutoa ndipo tunatengeneza atmosphere, mazingira ya kupokea. Kiwango kile kile tunachofanya kwa ajili ya watu waliozunguka, ndio tunasema mazingira ya Mungu kuandaa mazingira ya watu, vitu na hali fulani kutufeva, kutujia kwenye maisha yetu.